Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina kubwa kabisa, kwa jina la Al-Azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo majina yake ya sifa, anayo majina yake mazuri katika yale majina 99. Sasa leo tunachagua moja katika 99 ambalo ni Al-Azim. Al-Azim ndio ambalo leo tunakwenda kulitumia na kumwomba kwalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina yake mazuri, basi tumuombe kwayo majina yake hayo mazuri. Na hapa jina hili tutakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa shida, kwa jambo lolote ambalo wewe ukaona hili ni zito kwangu, basi nenda kamuombe Mwenyezi Mungu kwa idadi nitakayokupa kwa kulitaja jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ndugu yangu una majanga mazito. Inawezekana hapo ulipo pengine huna kazi, unahangaika maisha magumu. Inawezekana hapo ulipo pengine labda mambo yako hayaeleweki. Kama ni mwanamama pengine umeachika, tangia umeachika hujaolewa tena, ama umo katika ndoa lakini ndoa yako ina misukosuko, ina mambo mazito sana katika ndoa hiyo, basi litumie jina hili leo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Azim kwenda kumwambia Mungu haja zako na akuondolee yale magumu ambayo kwamba wewe uliokuwa nayo. Inawezekana pengine wewe ni mfanyabiashara lakini biashara zako zimekuwa ni nzito. Inawezekana wewe labda mfanyakazi katika kampuni fulani hivi lakini wenzio hawakupendi ama mabosi wako mlendano unakuwa na wewe sio, basi nenda kamwambie Mwenyezi Mungu, nafanya kazi mimi lakini sieleweki. Nafanya kazi na mwaka wa 20 lakini sipandi cheo, wenzangu wanapanda vyeo, mimi sipandi vyeo. Lakini pengine wewe unahitaji uongozi katika uongozi wa kisiasa ama uongozi katika sehemu fulani, mwambie Rabbi, mimi nahitaji hili swala kadha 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 kadha, alafu mwambie Mwenyezi Mungu kwa jina hili la Al-Azim. Lakini pengine inawezekana una mengine makubwa kulikoni hata mimi ninayofikiria, lakini unayafahamu wewe na Mwenyezi Mungu wako. Basi lolote lilokuwa gumu, lolote lilokuwa zito, lolote ambalo wewe unajua hili mimi kwangu limekuwa gumu na limeshindikana, basi nenda kamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jina lake tukufu kabisa Al-Azim. Al-Azim. Na hapa kwanza, kabla tujaenda katika jina, turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya An Abbas radhiallahu anhu, kutoka kwa sahaba Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu mwenye radhi, sahaba ambaye ana historia ndefu, ipo siku tutakuja kumzungumzia. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hakika, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake, kana yaqulu. Abdullahi anatusimulia Ibn Abbas. Sikiliza maneno ya Ibn Abbas anasimulia, anasema kana yaqulu, alikuwa Mtume Muhammad inda alkarbi, pindi kile anapokuwa na matatizo yale magumu, mambo mazito. Yani Ibn Abbas anasimulia pindi Mtume alipokuwa na mambo magumu au mazito, basi alikuwa anasema maneno haya. Alikuwa anasema la ilaha illa Allahu al-azim, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Haya ni maneno ambayo Mtume alikuwa anasema anapokuwa na majanga na mambo mazito. Tunaliangalia hapa jina la Al-Azim, anasema la ilaha illa Allahu al-Azim al-Halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshi al-Azim. Jina la Mungu hapa Al-Azim, Mtume analitumia kwa ajili ya mambo majanga mazito. Na hii ni hadithi ipo katika Sahih Bukhari, hadithi nambari 6345. Lakini ya pili anasema Abu Huraira huyu anasema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, maneno haya ni mepesi sana katika ulimi, lakini thaqilatani fil mizani, lakini maneno haya ni mezito katika mizani. Wa habibatani ila Rahman, lakini Mwenyezi Mungu anayapenda sana maneno haya mawili, yenyewe ni subhanallahu wa bihamdihi subhanallahu alazim. Ndio tunalokusudia jina hili la Al-Azim. Haya ni maneno ya Mtume na yanapatikana katika Sahih Bukhari hadithi nambari 6200 6682. Turudi katika aya za Qur'ani sasa. Tuanze na ya mwanzo kabisa katika Surat al-Baqara aya nambari 255 kwenye ayati al-Kursiyu. Aya ya mwisho kabisa inasema wala yahudi hifdhuhuma wa huwa al-aliyu al-azim. Unalipata hapo hiyo aya.
Utakwenda kuisoma mara 7 aya hiyo, ulipate jina la Mwenyezi Mungu Al-Azim. Baada ya hapo utasoma aya hii, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-aliyyu al-azim. Hii ni aya inapatikana katika surati Shuara aya nambari 4. Aya hii utaisoma mara moja. Ayati Kursi utaisoma mara 7, alafu hii ya pili utaisoma mara moja. Kisha baada ya hapo utasoma tena fasabbih bismi rabbikal azim. Hii ni aya inapatikana katika surati Al-Waqiya aya nambari 74, nayo utaisoma mara moja. Baada ya hapo utasoma tena innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Hii ni aya inayopatikana katika surati Al-Haqa, utaisoma mara moja, ni aya 33. Baada ya hapo utasoma tena birahmatihi man yashau wallahu dhul fadl al-azim. Utasoma hii aya katika surati Al-Baqara aya nambari 105. Pili utasoma tena yakhtasu birahmatihi man yashau wallahu dhul fadl al-azim. Hii ni aya ipo katika surati Al-Imrani nambari 74, utaisoma mara moja. Hizi aya zote zimelitaja jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Azim. Kwa hiyo ayati al-Kursi ndio utaisoma mara 7, zilizobakia hizi utasoma mara moja, na hii ni aya katika Imrani nambari 74. Nyingine ifuata fa in tawallahu faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hii ni aya 129 ndani ya surati Tauba, utaisoma mara moja. Nyingine walaqad aitainaka sab'a minal mathani wal Qur'anil azim, nayo inapatikana katika surati Al-Hijri aya nambari 87, nayo utaisoma mara moja. Nyingine qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Hii ni aya katika surati Al-Mu'minun aya nambari 87, nayo utaisoma aya hii mara moja, utasoma mara moja hiyo. Kisha baada ya hapo utasoma tena Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Hii ni aya inayopatikana katika surati Namli, utaisoma mara moja, ni aya nambari 26. Baada ya hapo utasoma dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim, nayo utaisoma mara moja, inapatikana katika surati Juma aya nambari 4. Ya mwisho kabisa inasema wattaba'u ridwanallah wallahu dhul fadlil azim. Hii ni aya nambari 174 inapatikana katika suratu Al-Imran. Zote hizi tumezieleza, ziko nambari, ziko aya 11. Ziko aya 11. Hizi sasa hiyo ya kwanza kursi utaifanya mara 7, kursi vile ati kursi mara 7. Zilizobakia hizi zote utakwenda nazo mara moja moja, mara moja moja, mara moja moja mpaka unamaliza zote ngapi? 17. Ukimaliza 17 sasa, hapo ndo sehemu muhimu, nisikize kwa makini sana. Utakwenda kulitaja jina hili la Al-Azim mara 99, mara 99. Ukimaliza 99 utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Utasema neno hili mara 41. Ukimaliza hapo mswalie Mtume Muhammad mara 10. Sema Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Utasema neno hili mara 10. Kisha ukimaliza hapo sasa mwambie Mwenyezi Mungu haja yako yoyote. Narudia, mwambie Mwenyezi Mungu haja yako yoyote. Mwenyezi Mungu atakupa, wallahi lazim. Pengine usimalize ndani ya wiki moja, Allah akajibu dua yako hiyo. Una mazito na magumu, mwambie Allah. Na kama mwenyewe huwezi kusoma, basi mtafute mtu anayeweza, mtafute mahali anayeweza, mwambie nifanyie kwa utaratibu huu. Na vizuri sana akafanya Jumatatu, Alhamis na Ijumaa, Jumatatu, Alhamis na Ijumaa. Hii ndugu yangu, hata kama una magumu, una mazito, una mazonge, una mambo yamekukaba kabisa, ukitumia jina hili wallahi lazim Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika haja zako. Na wallahi lazim, kila atakayesoma dua hii, kila atakayefanya jina hili la Mwenyezi Mungu na akalitumia kwa yale mazito na magumu aliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi na atamfanyia sahali katika yale ambayo kwamba yeye aliyokuwa nayo. Insha Allah, kwa leo tunaishi hapa.
Niwaombe wale ambao wanapita katika video zetu lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili waweze kupata darasa mbalimbali na waweze kupata vipindi vyetu, vipindi tunavyovitoa basi waweze kuzipata. Kwa hiyo video zetu si mbaya ukashare na watu wengine, ili faida hizi wakazipata na watu wengine kwa namna moja ama nyingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.